Anaweka 1000 na change change za kwa 200 200. Anatumbukiza mweka, afu anachagua sijui tembo sijui nani chui. Inaenda na ikigota ka hakuna kitu. Anarudi tena nyumbani.
Wana kuangalia anaweza akamuibia mzazi wake au akamwake kama mwanzo alimuomba mzazi wake akampa
Anaomba.
Akampa
1000.
Ndio.
1000 kwenye dubu.
Alafu akaenda akaliwa yote 1000 kwenye dubu.
Anarudi tena.
Hawezi akarudi akaomba tena. Maana hatapewa siku hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Ndio ataangalia namna gani ya kufanyaje kudokoa.
Ndio.
Na ndio udokozi unaanzia hapo pia kwa watoto.
Kwa mpaka watoto sasa hivi wanacheza na mimi.
Wanacheza ile kitu.
Maana mimi nilimuona tu kijana mmoja hiyo siku kwenye maeneo fulani hivi akaniambia, "Je, ana nisubiri kwanza.
Kamari.
Kuna nini?" Anakwambia subiri kwanza. Mimi nimekaa nashangaa mbona simuoni?
Akaenda kudubua kidogo.
Ameenda kudubua yeye. Baadaye akaniambia njoo eneo fulani, akanielekeza. Kufika namkuta yupo busy anaziingiza 200, anasema tayari nishawini hapa nauli kabisa ya kutokea hapa kuelekea sehemu nyingine. Kwa maeneo fulani na Tunduru nahisi.
Unaona? Aliweka 200 akapata buku au buku mbili.
Alipata hadi nauli ya kurejea tena Songea kutoka Tunduru.
Ala!
Ae.
Sasa ndio nakwambia hii inakuwa kama madawa ya kulevya.
Dubu hilo dubu.
Umeona hicho kifanya? Wewe unafikiri kesho wewe ukimwambia aache ataacha.
Unajikuta tu lazima uende tena. Aachi, aachi.
Hawezi kuacha.
Wakati leo mpata nauli kutoka Tunduru kuja Songea.
Na hawa ndo kabisa hawafanyi kabisa hata na kazi.
Aachi.
Kwa sababu ana uhakika nikiwa na shilingi 1000 hii 200 200 nikienda kwenye dubu ni kudubika au tunasemaje?
Ndio shida.
Na wengine wanalielewa lile.
Sana.
Utakuta mchina tu amekasirika, watu toka toka.
Una kazini kwao pale watu.
Maana kuna wengine wanalielewa ni kweli. Unajua kuna watu mpaka nasikia mpaka Wachina wakiwaona, wewe toka toka. Mtu anaenda anapiga pale anachukua 30,000, ana change.
200 zote za Mchina zimeisha.
Anatia 30,000 zote. Anapiga simu nyama gani? Utachanga kushtukia.
Swala, tembo, twiga, nini?
Zinatoka zile kama wanaenda kufuata zingine.
Ushakucheza?
Mambo ni mengi mjini. Gazeti limeandika taarifa hiyo, lakini Nipashe wanasema tishio jipya la vidonda tumbo, mabingwa Mloganzila wafichua vyakula hatarishi. Hii ni taarifa ipo ukurasa wa mbele kabisa.
Wameainisha vyakula hatarishi hapo.
Naona hapa habari picha vidonda katika tumbo.
Tutafute gazeti. Gazeti gani umesema?
Hii ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nipashe.
Oh.
Okay.
Wameandika hapa, naona habari picha inaonyesha baadhi ya
Ya
Vyakula.
vyakula hapa.
vyakula sasa ambao havitakiwi.
Okay. Mama
Vipo ndani ya gazeti hapa.
Tunajoga tu maharage, dagaa, ukifika
sawa sawa.
Dagaa.
wataalamu wanasema huenda ndio hivyo.
Pilipili.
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 Naomba usiye pilipili ndio tu ukuta mtu naweka tu kidogo. Test tu kidogo.
Ile nalo neno
Inaleta hamu ya kula.
Appetite.
Unaona
Appetite.
Ya kula.
appetite appetite.
Wanasema na kwa Kiingereza appetite.
Appetite ya kula, nipatie kula kidogo.
Unaona?
Na madaktari pia wasituchanganye.
Japokuwa na vidonda.
Nasema madaktari pia baadhi nao pia wasituchanganye. Unaweza
Kwenye
Ndio.
kukutana na daktari huyu anakuambia kwamba dagaa haina shida sana kwenye vidonda vya tumbo.
mitandao.
Maharage.
Lakini utakutana na daktari mwingine anakuambia dagaa, maharage, sijui pilipili, vyote hivyo hutakiwi kula.
Maharage
Lakini utakutana na daktari mwingine tofauti kabisa, unasema ni muamini nani?
Sasa hao madaktari unaozungumzia wao saa nyingine kwenye TikTok unakuta tu amejiweka simu hivi. Vidonda vya tumbo. Sijui nini yani.
Nina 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 nini? Mimi ni mtaalamu wako Onesmo.
Jamani. No, nawasikiliza kweli.
Tena wanakuja, ndugu Mtanzania mwenzangu, karibu sana katika chaneli yangu. Nimewiwa kukufahamisha yafuatayo. Kama umekuwa ukisumbuka na matatizo yafuatayo: tumbo kuwaka moto.
Unawapatia.
Vidonda vya tumbo. Ameweka na simu yake namna hii,
Hivyo hivyo.
Weka simu yake hapa anajirekodi selfie.
na simu yake namna hii.
Amekariri dalili amezisikia kwa RDM, anakuja kutumiminia.
Kwa Radema anasema anakuja kutumiminia. Yeye ndo anajikuta ndo mtaalamu sasa.
Kwa msaada zaidi unaweza kupiga simu namba ya vipi tena tuwasiliane.
Namba inapita hapo. Unaona?
Sasa wataalamu wameandika hapa na kuna watu wanaumwa haya magonjwa.
Sasa
Mimi ulivyoniambia tu Mloganzila.
Ni kweli.
Basi nimeshaelewa. Mloganzila.
wanajitahidi.
Sasa hivi uko vizuri Mloganzila.
Kama tu wanafanya
Yaani ukiachana tu na hii vidonda vya tumbo. Sema tuambia hata utakuongeza fresh Mloganzila.
ukitaka kupunguza.
Kupunguza fresh Mloganzila.
Ni shepu.
Shape, maziwa sijui matiti fresh
Ukipunguza
Bei yake kuweka kiwanja kiunoni
kuongeza.
milioni 18.
milioni 18.
Sasa si bora nikatafute kiwanja Mfaranyaki au Mshangano.
Wewe ndio una hela.
Kuna watu wanaenda.
Wakati watu walikuwa wanafanya kwa shilingi milioni 50 hata milioni
Ni kweli.
Wanasafiria kusafiria milioni
50. Kwenda Uturuki kabisa. Sasa mmeletewa hapa bado mnalalamika tena.
Hela ndefu Onesmo.
12 hadi 18.
Wangeweka 400,000 uone.
Sema wewe una hela. Ungetuletea fujo.
Lakini ile tukiko
Kama vigoda huko nyuma.
Unaona? Lakini ungetuletea fujo.
Vigoda vingekuwa vingi.
Sasa hivi pana shida sana kujua nani
Real not fake.
Huyu ni kweli mwenyewe uumbaji wa Mungu au ni uumbaji wa Mloganzila?
Magazina.
Umeona, anatuchanganya. Kuna ugumu sana kugundua uumbaji wa Mungu na uumbaji wa Mloganzila.
Jamani. Ni kweli. Mm.
Kwa hivyo sikia tu vile wanatuma Mloganzila, hao ni wataalamu siku hizi hao.
Wataalam kabisa. Wanaandika pia Nipashe Mwanga wa Jamii, ripoti kamati ya PM ya baini watu 10 mtandao wa watoroshaji fedha. Ukurasa wa pili una taarifa hii kwa kina. Waziri mkuu katikati hapa aliunda kamati fulani.
Ni kweli.
Mm.
Tumeizungumza mapema sana asubuhi hapa.
Unda kamati fulani
Na kamati ile ilikuwa ni tarehe 22 mwezi Septemba, ni mwezi uliopita ule.
Ndio.
uliopita.
Kwa hiyo sasa hii ripoti ni baada sasa ile kamati kuiunda, ndio wamepeleka ripoti kwa siku ya jana kwa waziri mkuu.
Ndio.
Kwa waziri mkuu mbea watu 10 hapo wanakata fedha hapa.
Sasa ile kamati yani kumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu asivunje.
Mm.
Simeshamaliza kazi yake halmashauri moja, aibebe vile vile, aipeleke kwenye halmashauri nyingine pu.
Iendelee kuwepo. Lakini ushauri pia mzuri.
Kwa sababu sio tu halmashauri hiyo, hizi halmashauri nyingi sana zina matatizo.
Na changamoto.
Sio Kigoma Ujiji tu.
Sio Kigoma tu, zina changamoto. Sasa akichukua pu atakuta wengine 20. Yani sasa tete tunatoa tunapeleka kwenye halmashauri fulani. Toka hapo tunapeleka halmashauri ya Tunduru, tunapeleka sio Mtwara, sio tunapeleka pale Mikindani, tunapeleka Songea, tunapeleka Mbinga. Yani hiyo tuna kazi hiyo. Kila itakapopita sasa kimelipuka.
Huyu ndio maana apewe ushirikiano na wakurugenzi.
Na tuwakumbushe tu ambao walipitwa asubuhi wakati tunazungumza, ni kwamba hii kamati iliundwa, ni kwamba waziri mkuu alipata taarifa ya uwepo wa fedha zilizoingizwa kwenye akaunti ya amana ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji pale
Ndio.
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 kutoka TAMISEMI, na kisha fedha hizo kuondolewa
Zimetoka TAMISEMI.
baada ya muda bila maelekezo maalum.
Zimeenda wapi?
Zimeenda wapi wala kujua zilitumikaje.
Kufanya nini?
Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo kwamba sasa hizi hela zinatoka TAMISEMI zinaingia, alafu baadaye zinapotea, hazijulikani zimeelekea wapi.
Sawa. Zimeenda
Zimeenda wapi?
Na baadaye akasema haiwezekani, hapa lazima tuunde sasa hii kamati. Imeundwa kamati, imefuatilia kwa kina, kwa sababu kama tangu ni tarehe 22 Septemba mpaka leo tarehe ngapi? Jana tarehe 25. Ni takriban kama mwezi mmoja huu.
janta.
Wamefanya kazi yao, ndio wamekuja kubaini hao watu 10 sasa wapo kwenye mnyororo huko, kama kawaida kwamba wanahusika moja kwa moja kwenye ubadhilifu wa fedha za serikali.
Ndio. Moja kwa moja.
Safi kabisa.
Ya kunyanyua kupeleka kila halmashauri ile.
Mbaya nzuri.
Ile tuende nayo ile.
Unanyanyua kamati vile vile nzima nzima.
Kwa zile zenye shaka shaka zile tunapeka hata kwa kuanza nazo tu.
Unaenda unaidondosha pale. Watagundua madudu.
Tamani kama Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa hivi anatusikiliza, ushauri huu mzuri.
Watagundua madudu mengi sana.
Yaani maana mzuri kabisa huu.
Watagundua madudu mengi sana. Ukaikuta halmashauri inamiliki posi 10, nzima 3.
Na zinaambia kwamba zinafanya kazi.
Ala.
Yaani wanazo posi 10, alafu nzima kabisa 3.
10.
Alafu point za kukusanyia hizo ushuru ni zipo 10.
Wakuta gari jipya limepakiwa kwa sababu limepata pancha.
Imepata pancha.
Gari limenunuliwa labda milioni 50, wanapaki kwa ajili ya pancha ya kwenda kwa fundi hapa labda 20,000.
Ila upigaji upo bwana. Upigaji?
Kote huko. Umeona kote huko.
Sasa mkurugenzi anasema mimi sio mtu wa magari bwana. Natoka sasa sasa.
Unaona, weka hapo yatatumika mengine bana.
Yatatumika mengine.
Kuta idara ya kilimo tu ina gari 3, moja weka pale basi mtatumia mengine.
Yatumia mengine.
Safi.
Nipashe Mwanga wa Jamii pia wanaandika Dr. Mwinyi atoa miezi 3 kwa wafanya biashara wasilipe kodi, lakini mke wa bilionea Msuya adai hakuwa na ugomvi na wifi yake aliyeuawa. UN, mashambulizi ya Israel Gaza yanakiuka sheria. Kuna habari inasema Zambia yaikaribisha Tanzania ubia kilimo. Ni taarifa iko hapa na inapamba ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na walikuwa wanamtaka yule Guterres
Ndio. Antonio Guterres
Guterres, Antonio Guterres.
Antonio aachie, yes,
Ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
ndio.
ajiudhuru.
Hajiuzuru
Israel walikuwa wanasema kwamba ajiuzuru kwa sababu kama vile amewashtumu kwamba kwanza amelitetea kundi la Hamas kwamba imeonekana kundi la Hamas limefanya shambulizi kwa sababu walichokozwa toka muda mrefu.
Israel walikuwa wanamtaka,
Sawa.
Kwa hiyo sasa yes, Israeli wamemwambia Antonio Guterres kwamba ajiuzuru mapema.
wametoa wito wa kujiuzulu
Wametoa wito yeye kwamba
Ametoa wito
kwa katibu mkuu.
ajiuzuru kwa sababu alichokizungumza sicho hicho, kama amependelea upande mmoja.
Okay. Upande mmoja.
Wakati wao pia wamepitia maumivu sababu wamepoteza watu, wamepoteza maisha, watoto pia upande wao pia walifariki.
Okay, sawa. Ndio kupoteza maisha huko.
Ndio sasa kule watoto wengi wanafariki na nini kule Hamas, nani Gaza.
Gaza.
Sasa wenyewe Israel wakasema mbona na sisi kwetu Watoto pia walifariki.
Okay.
Ukiangalia video zile za kule Gaza.
Huwezi kuangalia mara mbili.
Unasikia huruma.
Gazeti la Mwananchi Tanzania, msikilizaji, ukurasa mbele kabisa. Kabla niende huko nikukumbushe kuhusu TPB.
TCB
TCB, Tanzania Commercial Bank.
Commercial Bank.
Wanaendesha kampeni.